Tuwakaribishe ama? Mimi nimesema maneno ya chuki na kupigana na jirani ya siasa hii Nakuru tunataka nini?
Ishe. Amani.
Hebu tuonyeshe kama ni amani tunataka. Tunataka amani. Watu wangapi wanataka amani? Kukiwa na amani, mnaona hata hao watoto eh? Mnaona hao watoto? Kukiwa na amani, hata Mungu mwenyewe anafurahi, kwa sababu mnachunga viumbe vyake ambavyo hawana hata makosa kukuja kwa hii dunia, si ndio? Na tushukuru Mungu kwa yo. Siasa itakuja na siasa itaenda. Siasa itaenda. Na kesho kesho huyo jirani yako ndio utabaki na yeye.
Na yeye.
Ni ukweli ama urongo?
Ukweli.
Mimi ninaomba nini?
Yes. Amani.
Tudumishe nini?
Amani.
Hata kama kiongozi ndiye atakuja akuambie ati usijaribu, mwambie yeye aende apigane na kiongozi mwenzake huko juu.
Yes.
Si ni ukweli?
Yes.
Mumewahi waona wakipigana huko juu?
Hapana.
Eh? Si wanasongeananga tena, anamwambia kaa hapa nikupee chai. Venye wewe ukienda kwa jirani yako ukibisha, si huwa anakuwekea chai?
Yes.
Alafu leo hii wewe ubebe mkono upige jirani?
Hapana.
Hatukubali siasa ya ukabila,
Hatutaki.
Hatutaki siasa ya na siasa ya
ukabila chuki
na siasa ikuwe ni siasa ya
amani.
Sasa mimi nataka kuona wale watu wanasema tuko na Mau. Watu wangapi tuko na Mau? Nionyesheni tu tano fresh ya Mau. Tano fresh ya Mau. Simnionyeshe tano fresh ya Mau. Eh? Ni Mau, si ndio? Ni Mau anakuja. Mimi leo nilikuja tu kuona hao warembo na nikasema juu wazazi wako hapa, utaasimu wazazi? Hapana. Tutajipanga aje? Tukae hivi.
Sasa wacha. Habari yenu tena. Mko fiti? Haya, tuko hapa kwa sababu ya bosi. Anaitwa nani?
Kijana mtaa.
Kijana ya wapi? Turudini hivi. Tunataka tuone kila mtu. Tunasema tuko hapa kwa sababu ya nani?
Mau, kijana ya mtaa.
Na Mau si ni kijana tu kama mimi. Mtea mtaa. Na uzuri wa Mau afanyi siasa za matusi, afanyi siasa za kufokeana. Siasa zetu ni za amani. Kitu ya kwanza yenye tu nimetoka kusema, mtaani hapa Nyamaroto, tujulikane kwa kufanya siasa ya amani. Tujulikane kwa kufanya siasa ambaye haina matusi. Mimi nikitukana, ukinitukana leo Waithera, wacha nichukue chupa ya maji nikunywe maji nisiweze kukurudishia. Ile kitu kingine nataka kusema, watu wenye wako pande ile mlengo ingine, tunawakaribisha pande hii. Nyinyi hamtakuwa ma last born. Tunawakaribisha pande hii. Nyinyi wote tukue kwa nyumba moja, tuungane kwa sababu ya nani? Ya Mau. Hizo siasa za watu wengine ya kushinda tukiambiana nini pa hapa kule hatutafanya. Si Mau ametutengeneza hii horo. Hao wengine nini wametufanyia? So kitu ya maana, siasa za amani, siasa za kupendana na siasa ambazo hazina chuki. Nyamaroto tukue united for Mau. Si ndio? Na ni tano fresh kwa nani?
Mau.
Si hata mimi mnanikumbuka kwa tano fresh? Sawa. So nitakaribisha Masi. Masi ndio mwenye program, aongee mawili matatu, ndio sasa na yeye aendeleze hapo pengine. Masi, karibu.
Halo. Kama unaniona niwevie. Mko aje wase wa Nyamaroto? Hata mimi niko poa, mimi naitwa Masi. Nimewahi kuja hapa, si mara ya kwanza, si ndio? Na kuna watu tumeonana nao mahali huku na huku. Nikaongelesha Mwesh kidogo, nikamwambia warembo wetu wanarudi wapi? Si ndio? Si tuwakumbuke tu na hata kakitu kadogo tu, si ndio? Na hapa Mwesh alisema hapa ni home. Na hata kosa kukuja hapa. Si alisema hapa ni home? Hall inaendelea aje?
Nikuisha inaisha ndio hii.
Inaisha? Ni kazi poa ama ni mbaya? Eh? Nimwambie aje?
Niambieje Mwesh?
Tumeappreciate sana na tutamrudishia mkono kwa
Kama mtapea Mau zake, hebu tuone. Za Mau ziko wapi? Hizi ni za Mau, si ndio? Tunapea nani? So mi kwa siku ya leo nimekuja na kitu ya warembo. Najua kuna wale wanaogopaga kuzibeba, lakini sisi hatuogopi kuzibeba kwa sababu tulishazaliwa na ni lazima tuishi nayo, si ndio? Na mficha uchi siku zote hazai. Na sisi kama wamama tushikilieni wasichana wetu wasipotee. Maboyfriend wasiwadanganye sababu ya pads. Mau amesema leo warembo wakienda home waambie wazazi nani amenunua pads? Ni nani amenunua pads? Hapa hakuna ati ni boyfriend leo ametunulia pads. Ni Mau amesemaje wasichana wetu wa? Na wakae smart, si ndio? Aibu inakujaga saa zile umechafua nguo. Lakini saa hii hautachafua nguo, si ndio? Na turudi shule na bado Mau anakuja na atakuja na atakuja mpaka mumzoee, si ndio? Hapa Nyamarutu tunasema tuko united na Mau, tuko united na Mau kijana ya, si ndio? So mi kwa siku ya leo ningependa tu tupange tu laini, tupe warembo wetu zawadi yetu kidogo yenye tumekuja nayo, na tuambie Mau asa, na bado tutaleta zingine, si ndio? Si tuko na mtihani inakuja. Na kwa nini nikimwambia bado akuje atuone siku ya mtihani, si atakuja? Na Mike si yako hapa? Shida ikitokea
tunamkuta tu.
chairman si pia ako? Ama hii kijiji, wacheni niwaambie vile Mike amesema tuishi kwa amani na upendo. Usiinulie jirani yako mkono kwa sababu wako kwa ile mrengo ingine. Ni sawa? Kesho ukikosa chumvi, huyo jirani ndiye atakupea. Hata akiwa ni wa ile mrengo ingine ama hii. Kaa ukijua huyo ndio jirani yako na ni Mungu alimuweka hapo. Na hakuna siku yoyote utajichagulia jirani. Hata saa hii ukitoka hapa, Mungu akubariki ununue shamba kwingine, utachagua jirani? Si yule mwenye umekuta huko ndiye atakuwa jirani? By force by fire. Sasa maneno yetu ya siasa ya chuki na uadui na ukabila hatutaki. Tumesema hatuta. Nyamarutu tunataka amani. Amani yetu vile ulitupata ndio utatuacha. Siasa itakuja na siasa itaenda. Sisi watu wa Nyamarutu tutaba hapa hapa, sio? Leo sitaki kuwachokesha, si mniruhusu tu niwapee zawadi yenu. Sawa? Habari yenu tena. Poleni kwa kuwaweka, lakini ilikuwa inabidi. Si kenye imenileta ni ya maana, si ndio? Na mimi nimesikia mwito wenyu na nimesikia vile mnataka kama wazazi, na hatutawafanyia kitu yenye nyinyi hamjaitisha. Tutafanya kitu yenye nyinyi. Hatutakuja hapa tuwaambie tumeona tuwaekee darasa hapa na hamtaki darasa, mnataka stima, si ndio? Kama ni shida ya maji, ni maji ndio mnataka. Hatutakuja tuwapee lami na mnataka maji, si ndio? Nyinyi ndio mtatuambia kitu yenye vile tu yule mama ameniambia hataki mupatiagwe handout, munataka mupatiwe jembe, muonyeshwe kuvua, muvue samaki, sio kila siku nyinyi mnapewa samaki. Na hiyo inaitwa empowerment. Na mimi niko sure mwesh hiyo kenye umesema alikuwa amepanga, na mtaitwa, kutakuwa na empowerment yetu ya Nakuru East. Na ndio maana nimewaelezea lazima tukue na vikundi, kwa sababu hapa ninaona tuko na class, nini age tofauti tofauti. Kuna hawa wasichana na ni wadogo, si ni ukweli? Na tukubali hivyo venye wako, tusiwabague, tusiwadharau, si kupenda kwao. Kitu ya muhimu wako na si ndio? Na ako na afya, hakuna kuwabagua.
Hivyo hivyo venye hawa ni mama zetu na wanalea watoto wetu, hivyo ndio tutawachukua. So kama kutakuwa na kitu yao, wacheni hawa ikuwe tu ni yao peke yao, si ndio? Nyinyi kama ni wamama, wacheni tufanye yetu ya wamama, si ndio? Ao tutawafanyia yao kivyao, kwa sababu pale unakuta kuna mwingine hana certificate, anataka certificate, si ndio? Nyinyi huku pengine kuna mwingine hata hiyo masomo hataki, anataka tu afanye biashara ya. Lakini yule hao wasichana wetu wadogo wanataka pengine elimu yenye itamkimu maisha yake yote, kwa sababu mi husema kama kuna kitu mtu hatawahi kukunyang'anya hata uende kwa kaburi, elimu yako, ile kazi yako ile ya kama ni kushuka, kama mimi nimezoea kushukwa na fulani, siku ile huyo fulani atapumzika, ujue hakuna mwenye atanishuka kama yu, si ndio? Kila mtu ako tofauti, kila mtu. So mimi ningependa kuwauliza, hakuna challenge ya vitambulisho hapa? Kila mtu ako na kitambulisho, kila mtu ako na kitambulisho. Kwa hivyo hii area tunasema serikali imepeana vitambulisho vile inafaa, eh? Vile inafaa. Hata mi nashukuru. Mimi promise yangu yenye tu ningependa kuwaeleza, kwa kusema kweli, mmesema kuhusu lunch, lakini lunch ni expensive my dear. Mwesha akisema atalipia kila hawa watoto lunch itakuwa ngumu. Ndio maana unaona governor aliamua kuweka uji kwa watoto wa nursery, kwa sababu kila mtoto akiitishwa 40 bob, 40 bob, na shule mzima pengine iko na watoto 1800. Kuna shule ziko na hata watoto 2000, si ndio? Hiyo pesa ni pesa mingi, tuongee tu ukweli. Na hizi shule zetu, Mwesha hakuna venye atafanya hapa akose kufanya kule. Tukubaliane, tunaelewana hapo? Ndio tusione ni kama tunakataa kusaidiwa. Hapo kwa chakula nayo mi nitawaomba tu, itakuwa vigumu kwa chakula, lakini kama ni ile fee inawezekana kwa basari, aki hiyo 100% utapata. That one be sure 100% utapata. Na we mzazi mwenye unajiweza, usiende kufinyilia ule mwenye ajiwezi akose kupata basari, we uchukue. Haki ya Mungu hata mbele za Mungu si haki. Utasomesha huyu mtoto na ule mwenye alistahili kusoma amekaa. Siku ile huyu mtoto atapata kazi, atakuambia hata huku nisomesha mimi si nisoma na pesa ya basari. Haukunisomesha, si nisoma na pesa ya basari. Utaniambia nini? Saa zingine tung'ang'ane hata kama tunaweza lipa hata kama 500, 300, na tusizoee kusema hatuna hatuna. Pia Mwenyezi Mungu hatatupea. Si ni ukweli? Mungu akikubariki, kubali amekubariki, kubali. Ndio naye atafungua hizo njia zingi. Lakini ukikataa na umebarikiwa leo, itakuwa ngumu, si ndio? So mi nataka niwaache, sitaki kuweka sana. Pia niko na mkutano kwingine same same kama ya hawa wazazi wetu. Tutajipanga kwa vikundi, tutajipanga kwa vikundi, eh? Wangapi tunakubaliana tutajipanga kwa vikundi? Wangapi tutajipanga kwa vikundi? Na mimi nataka kama ni watu wa kwa Morogi, mtupe mtu mmoja mwenye nyinyi wenyewe ndio mnajua atawaletea information, si ndio? Hatutaki mtu mwenye kama leo Muhesha amesema pelekea watu maziwa box 2, anakuja analeta box nusu. Kama nimepewa box 2, sinifikishe 2, nyinyi mtaamua kama mtanipea ama mtanipea. Yeah? Nyinyi tu ndio mtatupea huyo mtu mwenye tutafanya naye ka. Na ndio maana nashinda nimesisitiza lazima tukue na viku. Leo hii sitakuja hapa niende kwa mama fulani. Mi simjui hata sijui kwake.
Lazima nikuwe na kama huyu ndiye aniambie aje, pale kwa mama fulani kuna shida hii na hii ilitokea, tutasaidiana aje? Unaweza kuja, sivyo? Ndio huwa kunakuwa. But nikijisemea hivyo sitakuwa nimewasaidia. Na uongozi ni yetu sisi wa. Wangapi hapa wananihakikishia tutasupport Mau? Wangapi tuna support Mau? Tutasupport Mau? Wangapi wanasema serikali ni ya mbili? Two term? Two term. Serikali ni ya? Usiogope mtu asikuuzie uoga. Kama wewe ni wa one unasema tu one. Kama mimi ni wa two nasimama na two yangu. Si ndio? Mimi nasimama na two yangu. Si ati naweka two ya kuji, mi yangu inakuwaga hivi. Si ndio? Wangapi tunasema ni two term?